Huenda Ahly ndio wana pressure kubwa kukutana na Yanga kuliko Yanga kukutana na Ahly, kutokana na mazingira yaliyopo kwenye kundi, lakini pia wachezaji na mwendelezo wa klabu ya Yanga jinsi ulivyo kwa sasa hivi. Huenda wanakaa kwenye vyumba, jamani, muangalieni hii timu kwa sasa hivi, tusije tukawachukulia poa, na hicho kinawasaidia Yanga pia kuelekea katika mchezo huo.
Wanaifikiria. Yeah. Sawa, Juma.
Nyingine sasa ya michuano ya kimataifa, tena katika michezo mikubwa ya Champions League. Sasa huyu Ahly ambaye yuko unga kwenye ligi akiona michuano hii ya kimataifa manake anabadilika. Anaweza asianzie akaanza vibaya ama akaanzia chini, baadaye akishaona hii michuano mimi ni michuano yangu mimi sasa National Ahly, manake anabadilika. Kwa hiyo kubadilika kwake huku kwenye hii michuano ndipo ambapo Young Africans pia amekuwa na mzuka huo ambao umeuzungumzia hapo.
Lakini sasa hivi maisha sio yamebadilika kabisa. Yaani tunaishi kweli na rekodi ya kusema kwamba huyu sijui haya mashindano kama ya kwake.
Ahly.
Nadhani the same tunavyozungumza kama Real Madrid nchini Hispania. Sivyo?
Umeona Ahly vile
Kweli, kweli historia hiyo bado tunayo tu.
kwa soka la Afrika ipo Sizia. Yaani kwa soka la Afrika kwa Mwarabu kutolea macho michuano hii katika hatua hizi iko vizuri sana. Ukizingatia anaweza akawa na performance mbovu kwenye ligi yake, lakini kwenye michuano ya Afrika akaanza kutolea macho. Ndicho ambacho Young Africans wanapata mzuka wa kwenda kucheza nao. Kwa sababu gani? Young Africans wameingiza maingizo mapya ambayo yamefanya vizuri kwenye mchezo wa ligi kuu, si ndio? Wanakwenda kucheza na timu ambayo haiko vizuri kwenye ligi yao, na ndio maana Young Africans wana mzuka huo. Nimemsikia kocha Young Africans Pedro anasema kwamba anakwenda kuzipigania alama tatu ambazo ana imani wachezaji wake watampa heshima hiyo. Wanampaje heshima hiyo? Ndio mizuka ambayo umeiona. Wamefika tu siku ya jana, wameanza na mazoezi ya kujiweka sawa na huo mchezo. Binafsi nikiangalia performance ya Young Africans kwenye ligi jinsi ambavyo wanacheza na performance ya Ahly kwenye ligi ambapo mpeche mpeche vile, Yanga anampasua.
Okay.
Anaondoka na alama tatu kule.
Anampiga Ahly.
Anaondoka na alama tatu Young Africans.
Anaondoka na alama tatu.
Okay. Sawa, Mario Mshana,
Hatari.
Naam.
umemsikia mzee wa mida?
Nimemsikia.
Amejimaliza.
Ya, nimeweka sawa.
Amemaliza.
Eh?
Sababu sio mzee wa mida tu, hata huko nje mashabiki nao wanasema hivyo hivyo kwamba Al Ahly naye anaenda anapigwa na Young Africans.
Kwa hiyo unaungana pia na mzee wa mida.
Ah, mimi siungani naye, mimi nasubiria matokeo.
Wewe unasubiri matokeo.
Nasubiria matokeo.
Hataki kujimaliza bwana Mali.
Unajua watu, nimeona mitandaoni watu wanavyo discuss juu ya Depu, uwezo waliokuwa nao. Unajua baada ya kumuona kwenye ile mechi ambayo walicheza na Mashujaa, kuna mchezaji anaingia kwenye kikosi alafu unasema huyu kweli anaingia na ameleta huo tofauti. Unaiona speed, unaona utulivu, unaona vitu vingi ambavyo kwa mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi ukilinganisha na mchezaji mwingine hauwezi kusema ni the same. Yaani unasema yes, huyu ameingia na amekuja ku add kitu. Maana yake kucheza mechi dhidi ya Ahly, kama ikitokea mwalimu akaamini juu ya performance yake akamtumia, hatudhani kwamba inawezekana ikawa ni shughuli nyingine nzito kwenye defense line ya kikosi cha Ahly.
Sisi mi siku zote huwa naamini mchezaji mkubwa pia huwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Ukiangalia kile ambacho amekionyesha Depu kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, wale ni Mashujaa sawa sawa, ambao timu ipo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hatuwezi kuiandamine Mashujaa kwa sababu ipo kwenye ushindani wa ligi yetu na ndo ambayo imetoa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye ni Young Africans mwenyewe, si ndio? Lakini tunakutem kama mchezaji mkubwa ukitengeneza mechi ama ukitengeneza moment kwenye mechi kubwa. Utakubaliana na mimi au kutokukubaliana, Pacome namna ambavyo tumemtem kama ni mchezaji wa daraja A kwenye ligi yetu ya Tanzania. Rudi nyuma kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad, zile moment ambazo alizitengeneza, a one man army, mwenyewe binafsi anaibeba mechi mgongoni.
Yeah. Nadhani hata mechi yeah.
Rudi kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, yeye mwenyewe binafsi alitengeneza moment, unamuona huyu ni mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa. Mimi kwangu, yes, Depu nilimuona kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Naweza nikatunza maneno yangu, kile ambacho amekifanya dhidi ya Mashujaa, touch nzuri, movement nzuri, assist nzuri, goli zuri, kuanticipate mazingira ya hatari ya goli. Je, zile movement ambazo alizifanya kwenye mechi dhidi ya Mashujaa atakopi na kupesi, kwa sababu ile ni Al Ahly, hawezi kukupa gaps kama ambavyo amekupa
Yeah.
Mashujaa.
Mashujaa. Alishakuja Andy Bobo Boyeli, watu wakanyoosha mikono juu wakasema huyu ni striker, anaweza kucheza hata Manchester United.
Ni striker.
Mechi ya kwanza dhidi ya Rayon Sport, goli ambalo alifunga, alifaint, alitikisa mwili kushoto kulia, akapiga chuma, si ndio? Wote wakaja na mimi mwenyewe nikakubali huyu ni striker mzuri. Yuko wapi sasa hivi Andy Bobo Boyeli? Si ndio? Mimi sitaki kusema ya Andy Bobo Boyeli yaje kwa Depu, kwa sababu Andy Bobo Boyeli ni Andy Bobo Boyeli na Depu ni Depu vile vile.
Yeah, na Depu ni Depu, yeah. Anyway, umeona midfield ya Al Ahly kuna yule Aliou Dieng. I don't think nimeona taarifa za Valencia wanamtaka sana kutoka nchini Hispania.
Yes.
Na yeye mwenyewe ameonyesha kukubali hiyo deal. Sasa sijajua kama Ahly watamruhusu na inawezekana akawepo kwenye mchezo ama asiwepo. Lakini umeona wajihi wa Aliou Dieng na yule Damaro, huwezi kusema kama ni tofauti sana, lakini quality ya players ni tofauti.
Ya sana. Tofauti.
Wajihi ni mfanano, si ndivyo?
Mfanano.
Yaani mfano
Ni Kiswahili kilichonyoka kabisa.
yeah, kilichonyoka wajihi.
Wajini mfanano.
So wajihi ni tofauti na performance.
Ya kabisa.
Yeah, mwingine anaweza akasema ah, unamuona huyu ni kama Lionel Messi, lakini
Ya.
Kama Lionel Messi.
vitu miguuni vikawa viko,
Tofauti ya.
Vitu vitu tofauti.
yeah.
Na sasa unajua hata sisi hapo kwenye performance.
Yeah.
By the way, kwenye wajihi nakubaliana na wewe. Ni wachezaji ambao low center of gravity, wametitia, wamejazia hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye performance sasa, Aliou Dieng anapata, yani huyu Aliou Dieng anapata, wanasema ile advantage ya kwamba yeye amecheza kwenye hizo biggest stage na ameonekana. Huyu Damaro ni sawa sawa alivyozungumza Mlanjize kuhusiana na Depu, bado hajaonekana kwenye hizo biggest stage. Hatuwezi tuka comment further kwamba performance ya Damaro itakuwaje kwenye games hizo za namna ya Al Ahly na mechi nyingine kubwa kubwa. Kwa hiyo naamini kesho tunaweza tukapata majibu sahihi. Yes, yani kwa sababu hatuwezi tuka comment further kwa sababu ya performance ya Aliou Dieng tukasema kwamba Damaro hawezi kuperform kwenye hiyo extent.
Yaani akaja hapa akaziba midomo.
Anaweza akaomba maji.
Mpaka kesho ndo tutajua kwamba which is which.
Yeah.
So zimeshatokea mechi chungu mzima. Huyo huyo Aliou Dieng mechi dhidi ya Young Africans ameomba po.
Yeah.
Ya.
Ametepeta ndio.
Sio mechi moja, sio unanielewa. Huyo huyo Aliou Dieng kuna game walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, unaona kabisa anakutana na viungo wa Sundowns wepesi, wadogo wadogo wenye vimili vidogo, lakini bado anaunga tela.
Yeah.
Kwa hiyo kinachomata ni performance ya siku husika kwenye game husika.
Yeah.
Na sometimes inatokea. Unaona mechi ya kwanza Man United dhidi ya Man City, Erling Haaland alimbodi kabisa Lisandro Martinez. Man United wanafungwa. Baada ya hapo Haaland amecheza mechi 6 mfululizo bila kufunga goli. Under Martinez amemweka kwenye mfuko Erling Haaland.
Kwenye mfuko. Okay. Sawa, tunazungumza pia Young Africans yenye safu bora sana ya ulinzi.
Yeah.
Sahihi, sahihi.
Sivyo?
Ndio.
Elapo kocha anafaa kuchagua tu, amuingize nani, amwache nani nje.
Uko sawa. Na kwa kukazia maneno yako ni kwamba kwenye ligi kuu kwenye mechi 7 walizocheza wameruhusu bao moja pekee, na kwenye Champions League ndo hawajaruhusu bao kabisa.
Okay.
Alafu unajua Yanga wanakutana na Ahly. Yanga wakiwa hawakuwahi kufunga au tuseme kuchukua pointi tatu toka wamekutana. Wakienda Misri wamekutana mara kadhaa, si ndio? Lakini wakitumia uwanja wa nyumbani wameshawahi kuchukua pointi angalau hata moja kwa sare na Ahly. Lakini tunaweza kuiangalia ilikuwa ni Yanga ya aina gani ya kipindi kile ambayo ilikuwa anakutana na Ahly, na kwa sasa ni Yanga ya namna gani? Ukiitazama Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ina wachezaji hasa kwenye safu ya ulinzi ambayo naizungumzia, ina wachezaji ambao tayari kwenye vichwa vyao wameshazoea mikiki mikiki ya kukutana na wachezaji wakubwa. Tumeona kwenye AFCON wamekutana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, yani ni wachezaji ambao hata yani ungetamani kucheza nao, yani washangaa ukiwa nao karibu, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia Yanga sasa hivi kwenye psychology, kwenye uwezo wao wa kuzihofia timu kubwa kama Ahly, sio kama ilivyokuwa zamani. Kipindi hicho zamani nazungumza, Yanga alikuwa wanafungwa goli moja, wanatoka sare. Nakumbuka kuna kipindi toka mpaka matuta Misri na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa tunavyozungumza tayari ni Yanga ambayo ina kikosi ambacho kina muunganiko mzuri, kina wachezaji ambao wana matamanio makubwa.
Historia ya Yanga kwenye kushiriki kwenye mashindano pia inawajenga kwamba isha kufika hizi stage, wamekutana na Mamelodi Sundowns. Yani kuna ile ambapo usha kufanya jambo linakuimarisha yani kukua imara hata kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo ukitazama mfano tunazungumzia hiyo safu ya ulinzi, Mwamnyeto yuko pale, Jobu, sidhani kama anaweza kahofia washambuliaji wa Ahly wakati wamekutana na washambuliaji kutoka Morocco, Nigeria, kina Osimhen wamekutana nao, wanajua jinsi ya kuhimili pressure. Mimi ninachokisubiri kwa Yanga ni kuiheshimu tu Ahly. Watu wamezungumza hapa, Ahly ni timu ambayo sasa hivi mpeche mpeche. Mimi bwana, mimi namogopaga Simba hata kama meloa. Simba ni Simba. Kuna wakati wa matukio ya Simba ndio atapo surprise. Zungumzii Simba kama timu. Nazungumzia Simba kama mnyama. Yaani Simba hata kama ameloa kiasi gani usije ukamchukulia kwenye mentality ya paka au vitu vingine.
Kwamba mchovu mchovu.
Ya mchovu mchovu.
Ah, no.
Ahly ni timu ambayo ina historia, imebeba ubingwa zaidi ya mara 10, si ndio? Na Ahly watu wanajua kwamba ikifika kwenye stage fulani kuna jinsi ambavyo inabadilika. Yaani mpaka wachezaji ambao wamesajiliwa wanajua hapa ndipo ambapo tunatakiwa tuonyeshe ubora wetu. Kwa hiyo kwa Yanga kwa namna ambavyo wamefika pale na, yani nimefuatilia baadhi ya mazoezi ambayo kwa wanapost, ukiangalia watu ni kama ni kitu cha kawaida, yani ni maisha ambayo wameyazoea ya kushinda, ya kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba wana moment nzuri hata kwenye michezo iliyopita. Kwa hiyo kuelekea katika moment inayofuata
Yeah, inawabeba.
huenda Ahly ndio wana pressure kubwa kukutana na Yanga kuliko Yanga kukutana na Ahly kutokana na mazingira yaliyopo kwenye kundi, lakini pia wachezaji na mwendelezo wa klabu ya Yanga jinsi ulivyo kwa sasa hivi.
Yeah.
Huenda wanakaa kwenye vyumba, jamani, muangalieni hii timu kwa sasa hivi, tusije tukawachukulia poa, na hicho kinawasaidia Yanga pia kuelekea katika mchezo huo.
Wanaifikiria. Yeah. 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 Sawa, Juma Kamtande.